Au ni aje?
Bwana safi sana kaka, mambo vipi?
Mambo yanakwenda?
Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana kwenye showcase.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Karibu sana.
Yeah.
Sisi kipekee tunafurahi sana kukupata kwa sababu tunajua majukumu ulionao ni mengi, tour za hapa na pale,
Ndiyo, na mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha. Ni kweli, ni kweli,
Tour nyingi za nje, sema kabisa, maliza tour nyingi za nje.
tour za nje ya nchi.
Ehe, yeah. Tour nyingi za nje kabisa.
Tunakufahamu kama Kauzeni Lyamba.
ndiyo.
Na majina ya Lyamba wengi tunajua ni Sumbawanga, mkoa wa Rukwa.
Yeah.
Sasa wewe nataka ututhibitishie leo kupitia showcase.
Mm.
Kauzeni ni mtoto wa nani, anatokea wapi? Tuanzie huko.
Bwana, unajua mara nyingi tunawatambulishaga tu kina baba, lakini mimi leo nitaanza na mama kwa sababu anasema mama ndio Mungu wetu wa kwanza na wazazi wetu wote ndio miungu yetu ya kwanza.
Yes. Ndio. Sure.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi akapokea dua zako bila kwanza kuwajali wazazi wako.
Kabisa kabisa.
Ya, kwa hiyo nafikiri ni wakati muhimu sana kwa sisi watu weusi kizazi hichi kuweza kuheshimu sana kwanza wazazi wetu.
Sure.
Ya, mimi mamangu anaitwa Asma Sungura ambaye asili yake yeye ni mkoa wa Kigoma.
Okay.
Kigoma, okay.
Kuna wale wanaitwa, kuna lile kabila linaitwa Wamanyema.
Wa Manyema.
Wamanyema.
Kwa hiyo bwana, mimi nina damu ya Umanyema, lakini baba yangu ni Dr. Joseph Lyamba
Dr.
Joseph Lyamba
Joseph Lyamba.
wa Chifipa.
wa Chifipa.
Chifipa. Asante.
Lyamba Lyamfipa.
Dr.
Aha, ndo Lyamba
Joseph Lyamba wa
Lyamba wa
wa Chifipa.
Chifipa.
Chifipa ambaye yeye ni Lyamba Lyamfipa kwa sababu yeye alizaliwa kwenye ile milima ya Lyamba Lyamfipa.
Okay. Okay.
Kwa wale ambao wamesafiri safiri, kama unatoka Sumbawanga unaenda Mpanda, kuna milima kule inaitwa Lyamba, yani maana yake ni miamba isiyopasuka
Lyamba.
Miamba kidogo, okay.
hata umeshanielewa?
Kwa mzee kazaliwa kule.
Ndo alizaliwa kule, ndio kupewa hilo sasa jina la Lyamba.
Lyamba.
Na Wachifipa maana yake ni kwamba Waufipa, kwa sababu ile Sumbawanga ni Ufipa.
Ndio.
Kwa wale watu wa zamani kidogo wataona zamani kule palikuwa panajulikana kama Ufipa kwa
Okay.
Mfipa.
sababu ni sehemu ya Wafipa. Kwa hiyo mimi, kwa wale wanaomjua marehemu Dr. Lyamba, basi yule ndio alikuwa babangu mzazi na mamangu mzazi ni Asma Hamza Sungura.
Okay. Mama yupo?
Mama yangu yupo, lakini mzee wangu alitangulia mbele ya haki
Okay.
Yeah, pole sana.
ya, kwa hiyo Mungu amlaze pema.
Apumzike kwa amani,
Amin.
Amin, amin,
tunamwombea.
Amin.
amin,
Mwenyezi Mungu ampe pepo njema.
amin.
Kabisa.
Sasa hivi wewe ni mtoto wa dokta.
Ndio.
Tuko na mtoto wa Dr.
Mtoto wa Dokta Lyamba.
Lyamba wa Mfipa. Hatari.
Unakumbuka kwenda nyumbani na wewe kule kidogo?
Bwana,
Au miziki, kwa sababu wewe safari zako zimekuwa za nje ya nchi sana.
nyumbani bana, mimi huwa naenda kunapokuwa na muda wa kwenda ya, lakini sasa imepita kidogo, kama nafikiri kwa sababu mwaka huu pia umefika, imefika sasa ni mwaka wa pili, nafikiri sijaweza kwenda, lakini matarajio yangu ni
Okay. Hujafika nyumbani.
Subiri kwanza, unaangalia saa kwamba saa ni kalenda au uko au mazoea ya sisi weusi.
ndo hapa yani kwamba ndo napata hapa kwamba huu kumbe ni mwaka 2022. Yeah.
Mmezaliwa ngapi Kauzeni?
Bana, familia zetu za Kiafrika muda mwingine zinakuwa kidogo zipo complicated. Mimi kwa mama yangu tumezaliwa wanne na mimi ndio wa kwanza nikifuatiwa na mdogo wangu wa kike na wadogo zangu wawili wa kiume.
Okay. Okay.
Ya, lakini kwa baba bwana tulizaliwa watoto 13. Ya, lakini baadhi yao wameshatangulia pia mbele ya haki. Kwa hiyo tumebaki watoto wanane.
Watoto 8. Hiyo 8 ni kwa baba na kwa mama.
Yes. No, hiyo sasa hiyo ni kwa baba peke yake.
Kwa baba peke yake.
Lakini kwa baba na mama tulizaliwa wawili. Mimi na mdogo wangu wa kike ambaye ananifuata, na ukituona mara nyingi tunakuwa kama ni mapacha.
Mfana kama mapacha.
Okay.
Okay, na mpaka sasa hivi kwenye hao watoto 8 jumla waliobaki kuna ambaye pia anafanya sanaa yoyote ya muziki?
E bana, hakuna. Hakuna anayefanya sanaa ya muziki zaidi yangu mimi.
Wewe sanaa ulitoa wapi?
E bana, nafikiri wanasema katika mifumo ya ulimwengu, kwa sababu dunia ni duara, nafikiri vitu huwa vinaenda vinazunguka. Kwa sababu baba yangu mimi hakuwa mwanamuziki, wala mama yangu hayupo kabisa katika masuala ya muziki. Na katika generation ambayo nimeiona mimi sijaona bado wanamuziki.
Okay.
Ya, lakini kuna vitu fulani muda mwingine ukiviangalia kwa wazazi unagundua wako na damu ya sanaa, wako na damu ya muziki, ya na sanaa nyingine tofauti tofauti. Lakini kwa sababu hatujafunzwa kutambua. Basi mimi nimejua tu kwamba wazazi wangu wote wawili wana vitu fulani ndani yao ambavyo wao wenyewe hawajaweza kuvijua, lakini mimi muda mwingine nikiona nasema hii nitakuwa nimeitoa kwa baba hii.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unahisi kwamba sanaa yako wewe ni chimbuko la baba na mama, japokuwa wao wenyewe hiyo haipo.
Ni chimbuko la baba na mama, yes. Kwa sababu ukiangalia DNA ya Wamanyema ni watu wa Kongo huko.
Muziki.
Na wengi Wamanyema wapo ambao wameshakuwa ni wanamuziki wakubwa tu ya.
Yes, kabisa.
Na Sumbawanga pia ukija kuangalia bado ni mwambao ule ule wa pwani ya Lake Tanganyika.
Mm.
Ya, kwa hiyo unakuta pia kuna hiyo damu hiyo.
Ipo damu.
Ya, kwa sababu kama mimi babu yangu mzaa baba yeye alikuwa anaitwa professional kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza kamba. Unajua kusokota kamba zile za katani.
Yes.
Sasa yeye alikuwa ana knowledge ya kuzisokota kwa namna tofauti tofauti na kuwaelekeza watu, ikawa ni kama mashine ndo zimefanya.
Wow.
Kwa moja kwa moja akaitwa Kauzeni.
Hiyo ni sanaa.
Kwa hiyo kumbe Kauzeni kwa lugha ile walikuwa wanamaanisha ni aliyebobea,
Mbobezi.
Kwa tuko na mbobezi leo pia.
mbobezi. Kwa hiyo ndio reflection ya jina langu mimi. Kwa hiyo jina langu la kitovu nilivyozaliwa tu nikaitwa Kauzeni.
Okay. Kauzeni.
Kauzeni.
Na sikuwahi kujua jina lingine zaidi ya Kauzeni, na namshukuru Mungu kwamba nina jina la Kiafrika.
Okay.
Yes.
Kauzeni. Hatari sababu tuko na mbobezi ambao jina lenyewe lina match na ambao wanalofanya sasa hivi.
Tuko na mbobezi.
Kabisa.
Kauzeni, shule ya msingi umesoma wapi?
Mimi bwana, shule ya msingi nimesoma pale wanapaita Kisutu Primary School.
Okay.
Ya, kwa hiyo wale ambao wamesoma soma pale mjini Kisutu, Mnazi Mmoja, Lumumba, Mtendeni, kwa miaka ile ambayo tunasoma nafikiri wengi wananifahamu kwa sababu kwa nyakati za kipindi kile kulikuwa kuna mashindano yale sijui la tamasha la watoto, na kulikuwa kuna sanaa za maonyesho, competitions na nini kwenye mambo ya ngoma za asili, mashairi na nini, yani performing arts in general. Kwa hiyo ndo wakati huo ambao mimi nimesoma. Kwa hiyo mimi nimesoma pale Kisutu Primary pale. Kwa sababu mwanzo nilianzia Kigoma.
Okay.
Kigoma nikasoma mpaka darasa la pili kwenda la tatu. Nikahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo tulivyohamia Dar es Salaam nikarudia tena kuanza darasa la kwanza. Umeona hiyo?
Miaka mitatu yenu ukafuta yote.
Miaka mitatu yote nikafuta nikaanza tena darasa la kwanza.
Ukaanza upya.
Sawa.
Yeah.
Unakumbuka marafiki zako ambao mmesoma nao Kisutu?
Marafiki.
Ambao wengine inawezekana wanafanya sanaa, wengine hawafanyi sanaa, lakini marafiki ambao ulikuwa nao karibu.
Yeah. Marafiki niliokuwa nao karibu wengi nawakumbuka. Ya, lakini bado sijaona msanii katika ya wale ambao mimi nimekuwa nao na nikifanya nao yani ambao walikuwa ni marafiki zangu.
Kati ya wale. Okay.
Sijaona bado msanii kwa shuleni pale ambako nimesoma.
Okay.
Lakini kwa shule zingine ambazo tulikuwa tunashirikiana katika sanaa, wapo wengi ambao mpaka sasa hivi pia wanafanya sanaa na wanafanya vizuri tu, ingawa kwamba kwa mifumo yetu ya Tanzania kuna aina fulani za sanaa ukizifanya unakuwa hauonekani kiurahisi.
Yeah, sure.
Ya, lakini ambao wanadili na sanaa hizo nje ya majukwaa au ndani ya majukwaa, basi wao wanakuwa wanawajua hao watu.
Kweli.
Okay. Sawa, wewe ni mwanamuziki ambaye unapiga chombo zaidi ya kimoja.
Ndio.
Tumetoka kumtazama gwiji hapo Richard Bona.
Richard Bona.
Ndio.
Ukimwona Bona unajiona wapi wewe?
Kwa kweli nikimuona Bona, kwanza naona ni mtu ambaye ametuheshimisha sana sisi watu weusi, sisi watu ambao tumetoka kwenye bara la Afrika, lakini pia ametuonyesha kwamba unaweza ukaishi sehemu yoyote na ukapewa heshima kupitia muziki.
Okay. Kupitia muziki, yeah.
Muziki, yeah.
Sababu mimi nimefanya sehemu nyingi ulimwenguni, na sehemu moja wapo ambao pia nilipata kutembelea ni kwenye klabu ya Richard Bona pale New York City.
Okay.
Okay.
Ana klabu pale ambayo unaweza ukaenda ukaangalia miziki ya Kiafrika, ukaangalia makala mbalimbali za kuhusiana na Afrika.
Sure.
Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye ametuonyesha kwamba tunaweza, kwa sababu sisi watu weusi, sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania wengi tumekuwa tunajikataa.
Sawa sawa.
Tumekuwa tunakataa asili ya kwetu tulikotoka.
Ya kwetu ya.
Alafu wengi ukizungumza mambo ya asili basi ndo anaona sasa ndo vibwaya tu au ndo sasa vituko, umeshanielewa?
Kama unataka kumpoteza hivi.
Lakini sio. Wewe huwezi kuwepo hapo kama siko kule ulikotokea, kwa sababu kule ulikotokea ndo kumekufanya wewe uweze kuwa hapo.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Richard Bona sasa hivi anaheshimika ulimwengu mzima, lakini anafanya kile kitu ambacho yeye ndiko alikotokea,
Tokea, yeah.
Yeah.
lakini anakifanya katika usasa. Kufanya kwenye usasa haimaanishi kwamba ndio mpaka uige sasa kwamba uonekane kama Marekani au uonekane kama Mjerumani. Hapana, unaweza ukawa wewe lakini bado ukawa wa kisasa, na ndicho kitu ambacho sisi tunapenda kukiona katika jamii zetu.
Sure. Yeah.
Kwa sasa hivi kwenye
Kabisa.
Yes,
hiyo ni kweli kabisa.
Mimi nafikiri tupate burudani kwa sababu leo umekuja na vyombo kama vitatu hivi.
yes. Yes.
Una filimbi, una saksa, una keyboard.
Hizi nini? Ni fimbo, filimbi?
Yes. Bana, hizi ni filimbi.
Ni filimbi.
Hizi ni filimbi za
Sasa mbona ni nzito au mimi naona kama tofauti?
Mbona ziko mbili kama zinafanana, ziko tofauti?
hizi bwana, ni filimbi mbili zinafanana zote. Hizi ni za mwanzi.
Za mbao.
Mwanzi.
Mwanzi wala nzito, okay?
Kuna mti ule wa mwanzi. Kwa hiyo hizi ni filimbi za mianzi na nimezitengeneza mimi mwenyewe.
Kwa mikono yako wewe.
Okay.
Mimi mwenyewe kama fundi. Kwa hiyo kuna muda mwingine naweza nikapiga moja, kuna muda mwingine naweza nikapiga mbili, inategemeana ni kitu gani nataka kukiexpress kutoka moyoni mwangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hizi asili yake ni Morogoro, kule Mahenge.
Mahenge.
Sangula.
Ehe, kwa hiyo mimi nilikuwaga hizi filimbi mimi nafikiri naweza nikasema ndio chombo changu cha kwanza kuweza kujifunza na kunipa direction ya kuwa msanii.
Ya kwa msanii,
Okay.
Ya, kwa sababu hizi filimbi
okay. Hizo filimbi. Wow.
Kwa zina heshima kubwa sana kwako hizi.
kabisa. Lakini mimi mwanzo wangu kwa kusema kweli wa sanaa naweza nikasema ni hizi, na ni influence ambayo
Kwenye filimbi.
Okay.
niliipata kutoka kwa msanii mmoja alikuwa anaitwa Omari Naliene. Omari Naliene alikuwaga ni msanii ambaye alikuwa ni role model wangu mimi wa bendi moja ilikuwa inaitwa Tatu Nane.
Naliene.
3 8.
38, okay, sawa.
Tatu Nane. Ambao kwa kusema kweli ni moja ya bendi ambazo naziheshimu na zilitoa ya ulimwenguni kote.
Na zina heshima kubwa sio Tanzania, ulimwenguni kote.
Kabisa.
Ukisema 38 maana yake unazungumzia wanamuziki ambao walikuwa na heshima kubwa sana.
Yes. Yes. Kabisa, na ambao waliamua kupiga miziki kutoka kwenye ngoma za Kitanzania kuipeleka katika level nyingine, na walifanikiwa kufanya jazz, yani ile tunaita Afro jazz music au Afro fusion music.
Sure. Afrofusion, yeah.
Professions, yes.
Ya, kwa hiyo ni bendi ambayo kwa kusema kweli mimi imeniinspire sana na naweza nikasema ina mchango mkubwa sana wa kunifanya mimi niweze kuwa msanii.
Kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Hapo sasa, kwa hiyo mpaka sasa hivi ni unapiga filimbi, unapiga saxophone, kuna piano nyuma huko.
Ya, napiga filimbi. Unajua mimi kwa kusema kweli ni labda kwanza nizungumze kidogo ili tuelewe vizuri kidogo. Mimi ni msanii wa ala tofauti tofauti, lakini pia ni msanii wa sanaa za maonesho.
Okay. Okay. Okay.
Okay, tupe burudani
Umeshanielewa?
Sanaa ni pana sana.
kwanza maana
Ni pana sana.
Yaani sana.
sana sana tutakesha.
Ukielezea unajua tutamaliza kipindi.
Tutamaliza kipindi.
Kwa hiyo watakuwa burudani, tuanzie na hicho ambacho kimekupa nani
Yes, yes. Yes. Kwa hiyo sasa
Tuanzie hapo.
mwanga.
hizi ni filimbi kama nilivyosema ambazo ni za matundu 6 na zinalia.
Terere. Tororo, tororo. Pa, pa, pa. Da, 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 da.
Tera.
Yeah. In the jungle. Hapo. Ai.
Kwa unaona nyimbo kama hii iko popular ulimwengu mzima, watoto, watu wazima wanaifahamu.
Sure.
Kwa hiyo unaweza ukapiga nyimbo yote ambayo unataka hapa. Lakini bado pia Zipo nyimbo nyingine za hapa hapa kwetu. Kwa mfano nikisema labda nipige labda
Mahenge hiyo.
Sasa nikiimba mtaitikia?
So Mahenge ni Mahenge,
Bwana, nikiimba mtaitikia?
Tutaitikia, tutaitikia.
Twende, twende mwanangu.
Agwa mwana kuyugili muda atatigwa kuvinu nanze gwa mwana.
Tunaitikiaje?
Tutaitikiaje hapo sasa tu?
Hemo yango ayo babo
Ayo babo.
Twende, twende, twende. Twende.
Bwana, inatosha, inatosha, inatosha.
Mimi nimeshakaa vizuri hapa. Twende, tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Au sio? Okay.
Utakumbuka lakini.
Agwa mwana kuyugili mudala tatigwa kuvinu nanze gwa mwana.
Ayo babo,
Ayo babo, enangalole ayo babo, ayo babo, baba hemo yango ayo babo, ayo babo, baba hemo yango ayo babo, ayo babo, baba hemo yango ayo babo, ayo babo, baba.
Oyo. Ehe. Ayo babo.
Babo, baba.
Nimeshindwa kuitikia kwa sababu ameni
Sijaelewa, sijui kwanza. Sijaelewa yani. Ile ulikuwa unapiga kwenye pua.
Kwa pua.
Ni ipo kwenye like kwenye hiyo line kwamba ikitoka hapa itaenda kwenye pua ama tu ulimejisikia kupiga ama ndio unafanya hivyo?
Muda mwingine unaweza ukapiga tu kwa muda ambao nafikiri kwamba hapa naweza nikabadilisha.
Kujiongeza. Okay.
Lakini sasa unapoitengeneza kusema kwamba iwe ni sanaa ambayo labda unataka kwenda kuifanyia onesho, basi unaitengeneza, unaipanga kama tu mtu anavyoweza kuandika kusema kwamba bwana, ili andiko nataka nilipeleke mbele za watu.
Kwa hiyo pua inapiga kabisa nyimbo kabisa nzima inasikika mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho kama hivi ambavyo nimekuonyesha.
Kwa hiyo tuko na mbobezi Kauzeni. Twende hapa kidogo basi.
Ule wimbo kabla tujamia hapo, wimbo ulikuwa na maana gani?
Bwana, huu wimbo Huu wimbo unatokea huu wimbo kwa kusema kweli ulipigwa na 38.
Na unatoka mkoa gani? Okay.
38.
Ya, kwa hiyo kipindi mimi naanza kujifunza filimbi ilikuwa ni mojawapo ya nyimbo ambazo yani zimenifanya nijifunze kutoka hapo.
Okay. Okay.
Ya, lakini ipo hiyo, ipo nyingine hapa kwa wale wengine najua hawazioni sana hizi nyimbo.
Ni kabila gani ambayo uliimba wimbo?
Ni Wapogoro.
Ni Wapogoro.
Ni Wapogoro. Kuna nyingine kama hii wana na hii pia bana mtaniitikia.
Tuambie wewe usijali.
Kwa mfano hapa nikipiga enga konde na shemeji kwangu wenye mnaitikia mayangu ma.
Ah, hapo sawa.
Mayangu ma.
Mayangu ma.
Mayangu
Mayangu ma.
Ya.
Twende.
Enga konde na shemeji kwangu we.
Mayangu ma.
Enga konde na shemeji kwangu we. Mayangu ma. Ayo shemeji kwangu we. Mayangu ma. Mayo shemeji kwangu we. Mayangu ma.
Wewe unakumbuka kipindi kile?
Mayango ma.
Kwa hiyo bwana, hapa nimejaribu kumix nyimbo ambayo kuna watu wengi wa miaka ile wanaifahamu. Lakini nimejaribu pia kumix na vionjo vyangu. Kwa mfano kwa wale sasa wanaonijua mimi, nikipiga kwa mfano nikipiga let's say kwa vyote hivi ni vionjo vya kwetu na ambavyo unaweza ukavitengeneza kwa namna yoyote, unaweza ukavitumia katika teknolojia iliyopo.
Ukavitumia sehemu nyingi, yeah.
Umeshaelewa? Kwa sababu kama hizi filimbi kwa mfano ukiangalia let's say kuna baadhi ya kwa mfano ukiangalia katika Siri ya Mtungi, Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao nimefanya soundtracks nyingi tu mle ambazo lakini ni ala tu, ni ala tu. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna namna nyingi tunaweza tukafanya product zetu zikawa ni za kwetu.
Na wewe bado pia una uwezo wa kufanya soundtrack kwenye filamu na
Kabisa. Kabisa, na nimeshafanya nyingi tu.
Okay.
Nimeshafanya nyingi tu. Umeshaona? Kwa hiyo bado sisi kama Watanzania tuna archive kubwa sana ya kutumia hizi ala zetu za asili.
Kabisa.
Lakini ni muhimu sana kuzitumia hizi.
Sawa, umeshapata mwaliko kwa vijana wa sasa hivi wa muziki wa kizazi kipya kufanya fusion ya vyombo ambavyo wanavipiga?
Ingawa
Mfano tuchukue filimbi na saxophone.
Bwana, mwaliko sijapata kwa sababu of course kuna watu ambao nimeshafanya nao, lakini ni ile tu kwa bahati mbaya kwamba mtu labda amekukuta studio alafu akasema bwana, naomba basi niingizie hichi.
Okay.
Naomba niingizie hichi, naomba niingizie hichi, lakini bado tuna shida katika kufanya collaboration kati ya wasanii hawa wa kizazi kipya ambao muda mwingi pia napata shida sana kusema wasanii wa mziki wa kizazi kipya, labda tuseme labda wasanii wa Bongo Flava, umeshaelewa, au labda wa hip hop, kwa sababu kizazi kipya hata sisi wenyewe pia ni kizazi kipya vile vile, au sio?
Kipya kabisa.
Lakini sasa kumekuwa kuna magap